Mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wanakwambia anki ila rauhin wa raihani, kimbilia kwa Mola wako kwenye starehe iliyokuwa kubwa. Ile roho inatoka taratibu taratibu, inafuatia kwenye tunda, inakwenda kuganda katika tunda lile. Swalu ala nabi. Malaika wanaanza kuichukua, inanukia harufu mzuri. Malaika wanapokelezana, kila mmoja anatamani achukue yeye roho ile kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika watapokelezana kwa furaha, huku ikiwa inatoa harufu. Wakifika kwenye mbingu ya dunia, kwenye mlango, ili harufu itaanza kupenya ila sidratil muntaha, mpaka juu kunakohifadhiwa roho za waumini. Roho za waumini zitaanza kusikia harufu mzuri ya ugeni unaokuja. Zile roho za waumini wataulizana, hiyo ni harufu ya nani? Watajibiwa, wataambiwa hiyo ni harufu ya fulani bun fulani au fulani binti fulani. Watasema, zile roho zitasema, madha faala fulanu, madha faala fulanu, fulani amefanya nini jamani? Harufu yake imekuwa mzuri, nini amefanya katika ulimwengu? Na tulikuwa tunamuona hafanyi chochote wala lolote. Wakati wewe ulikuwa unampetipeti mme wako tu na swala zako. Tena hiyo swala umewekewa, unaswali kwa mwezi mzima, unaswali siku 23 au 24, zilizobakia siku 7 zote ni ofa, wala huuliziwi. Na funga yako tu ya Ramadhani tayari unapata nafasi nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama zangu watukufu wa Kiislamu, tubenzi sana kwa wanaume, tusione aibu, tusione dhiki, kwa sababu hapo ndipo penye mafanikio. Kuna starehe kwa shida hizi unazozipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yakhalu min izzati ila aljannati birijlihi. Haiwezekani kwa mtu kama huyo aliyepata shida hapa duniani akateseka moyo wake akayabeba matungu juu ya mume wake, juu ya maisha yake, maudhi, karaha, ufedhuli, bughudha, dharau. Anabeba mwanamke huyo, anadharauliwa, we ni mwanamke gani? Lakini anabeba, anayafanya yaliyokuwa mazuri. Mtume anasema la yakhalu min izza, haiwezekani kwa mtu kama huyo ila aljannati birijlihi, kwenda peponi kwa mguu wake, haitowezekana. Lazima watatumia vipando ambao ni braq specially walioandaliwa kwa ajili ya waumini wa kweli. Watukufu wa Islam, muumini yule, malaika tena wanasema nahnu awliyaakum fil hayati dunia, tena hapa duniani tutakuwa ni walinzi wenu na tutakuombeeni dua, tutakulindeni. Wa fil akhirah, na akhera tutakuja kuombeeni msamaha. Yote hayo, na ukifika mbele ya Allah utapata lahum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko mnakoandaliwa makazi mazuri mtapata kila mnachokipenda, kila ulichokuwa wewe unatamani hapa duniani unajizuia, huko utakwenda kukikuta. Allah atakuambieni nyinyi, tamannu mashi, hebu tamanini mnachotaka. Mkiangalia zimeenea za kila aina, mnatazamana, mnaulizana, madha natamanu. Jamani, hebu tujiulize tunatamani nini? Allah anakuambieni sijakupeni kitu bora, vyote nilivyokupeni sijakupeni kitu bora. Mtamuuliza, ewe Allah, kwani kuna kitu bora zaidi kuliko hivi ulivyotupa, ambavyo vitu ulivyotupa hujampa mja wako yoyote katika waja wako uliowaumba? Hivi kuna kitu bora kuliko hicho? Enyi mama zangu watukufu wa Kiislamu, na Allah anasema hiyo bonasi hiyo, nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni takrima special kwa ajili ya wale waliotekeleza amri za Mola wao, walioteseka katika maisha yao ya dunia, waliodhalilika wanaume na wanawake. Kuna wanawake wengine kama tulivyozungumza, nashi za ni mboga za jani, hazieleweki, hazisemeki, hatuna muda wa kuzieleza. Lakini yeye mwanaume unapobahatika na mboga ya jani, usiudhike. Wewe ulimkubali huyo, ukenda ukafunga naye ndoa kwa sababu ya sifa yake moja tu, Yeye alikuwa anatembea mwendo mdogo mdogo taratibu, kama mfano wa ngamia hana vishindo. Hicho ndicho ulichompendea. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ridhika na hiyo hiyo, kwani wako wanawake ambao